Hatimaye tunasonga mbele katika sehemu sita kama kawaida, na mkali unaweza kumuita Mponela Video Game and Library. Jamaa anapatikana pale Mwananyamala Mchangani, karibu kabisa na baa mpya. Hiyo ni kwa kuweza kujipatia movie zote kali zilizo kutafsiriwa kwa Kiswahili, ikiwemo single movie pamoja na season zote kali. Lakini bila kusahau pia unawezekana kuweza kujipatia zile movies za kibongo, memory card, flash disk zinapatikana pale, na huduma PlayStation kwa watoto pia inapatikana pale. Kwa mkali unaweza kumuita Mponela Studio wa Mwananyamala Mchangani pale karibu na baa mpya. Basi huduma zote za Full Respect Family unazipata kwa wakati. Hii hapa wanaita Undercover, ikiwa ni katika sehemu ya sita na The King kama kawaida tunazidi kusonga mbele. Hebu twende sawa bila kupoteza time. Na hii hapa ni sehemu ya sita, bado tukiwa maeneo Bangkok, Thailand. Mashine hii hapa inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida, na wakali wengi zaidi, bila kumsahau mtaalamu unaweza kumuita Willy D, anapatikana pale Morogoro. Ni pale magorofani. Unapofika pale katika ofisi zake utakutana na ofisi iliweza kuandika Full Respect Family, zama ndani kuweza kujipatia huduma safi. Kama memory card, flash disk, movie zote kali kwa bei jumla na rejareja zinapatikana pale kwake. Wanamuita Willy D AK Redeemer. Ni pale Morogoro magorofani.
阿谁？
Sasa balani zito kupanda pili kwa Mr. King.
我来，好了，你来吧。
Nje inaonekana askari polisi kuweza kufika hapa. Mheshimiwa bosi, kuna polisi wamekuja hapa.
不是，从人一传进来，
Polisi wana shida gani? Sijajua nini kilichoweza kuleta, yaani kuwaleta hapa, lakini wanasema wana shida kuhitaji kuweza kuonana wewe. Mr. King akacheka.
我就是想
Najua nilijua tutokea mwanzo kwamba kuna mtu aliweza kuniuza mimi kwa askari polisi, ila sijafahamu moja kwa moja kwamba ni nani. Mr. Cheng hakuwepo mbali naye na lile eneo, alikuwa akifuatilia kwa ukaribu sana matukio yote yanaweza kuendelea kwa kazi aliweza kuitoa kwa askari polisi aweze kumletea briefcase ya madawa kulevya, kwa sababu anaamini Mr. King anaye.
干一个他。
Dalo akabidhiwa mashine akaya attention kwa sababu ya kuweza kuifanya kazi yake.
我才知道我打谁。
Kwa lolote bali itakaweza kutokea, wako mbali kidogo, wao watalinda lolote bali pia likaweza kutokea. Ofisa wa polisi wakazama, wako wengi.
这个意思哦，真的。
Pisha njia, pisha njia. Vipi Mr. King?
我是蔡处的，
Na wanajiona msabato sana ndani ya mji huu,
郑先生是任天和华工，
lakini kumbe ni upumbavu mkubwa sana unaweza kuufanya. Najua biashara unaweza kuzifanya, labda askari wa polisi hatuwezi kuzitambua,
带那么多警察过来我家，
na sijajua ni biashara gani mimi naweza kuifanya mbaya. Kuna ushahidi wote mliokuwa nao?
两边大宗的毒品
Ushahidi tunao, na katika eneo la tukio natumai kabisa ulikuwepo na ukaweza kukimbia, na biashara ulizokuwa ukiweza kufanya pale
子，火喽，我想
zilikuwa ni biashara za kiharamia, uuzaji madawa kulevya,
不会不晓得吧？
na naamini ushahidi pia uko. Ushahidi gani unaweza kuutaka? Mbona nashindwa kuweza kuelewa hizo biashara za madawa kulevya toka lini mimi nazifanya? Na ni nani aliweza kuambia kwamba mimi nilikuwepo katika ile eneo la watu waliokuwa wakiweza kuwatafuta?
这件事情
Mbona siku zote hata mwizi akiweza kuiba, hata kama mkamate akiwa hana ushahidi ni lazima aweze kukataa.
有人反映，
Lakini sisi kama polisi ni lazima tuweze kuifuata sheria.
他做的这桩生意
Cha kwanza ni kuweza kupata ushahidi pamoja na mshahidi.
也是好，
Hapo nina kila sababu ya kuweza kufanya chochote na kupeleka popote pale ninapoweza kupahitaji.
那我还有
Kaambia sawa.
谢谢谢谢。
Kwa hilo ni kushukuru na kuweza kupongeza sana, lakini hapo utakuwa umeweza kupotea. Sina chochote ambacho unanidai. Kacheka sana.
我上任以后，总想找个机会，我的茶，我们交个朋友，但是
Kukubali kwako kukataa,
我
Hilo mimi sintaweza kuliangalia. Ila hii hapa ni search warrant. Kwa hiyo tutapection kila mahali kwa sababu hata arrest warrant ninayo. Vijana wakaanza kupata pressure. Kamata wetu tulieni. Mkimpiga risasi bosi na nyinyi mmekufa. Tutaangalia kwamba nyinyi ni askari polisi wala nini. Bosi haendi mahali yote. Vijana wakorofi wa Mr. King.
文天华，刚刚这是搜查令，
Angalia ni kosa lingine unaweza kulifanya la kuweza kunyoshea askari wa polisi bastola.
警察，
Ni kinyume na sheria.
我不敢跟警察。
Anaambia lakini kumbuka hapa sio kituo cha polisi. Uko ndani ya ngome ya Mr. King.
是你新来的。
Sheria hapa sio sheria ya kituo cha polisi. Sheria hapa itafuatwa kama Mr. King anavyoweza kutaka. Sheria yako iko ndani ya kituo cha polisi, sio hapa. Hapa inafuatwa sheria ya Golden Triangle.
他们的还让我。
Sasa ikiwa umekuja, unawezekano vile vile kuweza kuondoka ukiwa marehemu. Taza iko njiani anakuja sasa. Na nje Dalu akaambiwa afanye safisha safisha kwa mtu yote ambaye atamshuku asisogee karibu na ile nyumba ya Mr. King. Sasa alivyoweza kuweka target kwa umakini,
老姜死的时候，
Dalwa
这么说，他那
akapata mashaka.
谁啊？
Maana kumbuka katika kazi aliweza kupewa na kiongozi wake kuweza kuwa undercover mpelelezi, alishaambiwa mahali unapokwenda kuweza kufanya kazi tayari kuna polisi mwingine ambaye ni mpelelezi tulishaweza kumtuma kabla yako.
说是哎，
Aliambiwaga jina lake tu kwamba anaitwa Taza, lakini hajawahi kukutana naye.
皮货了，来了，看你的了，看着。
Na wakati huo anapewa amri kwamba watu wanaweza kuja, usiwape nafasi, washambulie.
我们安插在华仔集团的卧底，
Leo Chen pia alishaweza kumpa habari. Kuna polisi mwingine mpelelezi anaweza kumuita Taza. Kapewa kazi kama ya kwako, ni undercover. Na anashirikiana na magaidi kama unavyoweza kufanya wewe.
打死他没问题，但是你要想清楚，老姜已经死了，达子可是现在北会制新毒品的制毒师，
Sasa pale akashindwa la kuweza kufanya.
我只有把他抢过来。
Ikiwa kapewa amri ya kuweza kuwashambulia watu wale, lakini anambia mheshimiwa ataweza kuleta balaa. Lazima tuweze kutumia akili kuhakikisha kabisa kwamba watu hao tunaweza kuwadhibiti na kuweza kuwapata ikiwezekana wakiwa hai. Fanya unachokijua, lakini hakikisha kabisa kwamba hawasumbui, kazi inaweza kuendelea kule ndani. Wanafika hapo nashangaa polisi. Wewe simamisha, simamisha, simamisha bajaji. Pigwa chuma. Kazi nzuri. Dalo akamchapa risasi iliyosuka. Ngoma ikakwama pembeni. Polisi wakawadandia pale pale.
好吧，我们撤吧。
Polisi wamewakamata. Ambia vizuri.
刚刚开始，
Na nafikiri huyu aliweza kukamatwa.
现在
Hiyo briefcase ndio briefcase iliyokuwa na madawa ya kulevya. Na alikuwa akiweza kuipeleka kwa Mr. King. Sasa nafikiri hii itafika kwenye mikono yangu muda si mrefu baada ya officer kuweza kuipata. Mr. Ching akaona kirahisi nilichokuwa nikiweza kukipata, yaani nilichokuwa nikikitafuta nitakuwa nimeweza kukipata kirahisi kupitia njia hii.
我们一
Kiamini nguvu ya pesa, basi hakuna ukuta wote atakayeweza kumzuia mbele yake. Ukuta wote atatoboa na kupita. Mheshimiwa, kuna vijana tumeweza kuwakamata hapa na nafikiri ndio wenye mzigo tulikuwa tukiweza kuutafuta. Wewe weka bastola pembeni. Kiburi yako ilikuwa unakwepa kwamba hakuna ushahidi. Anageuka na shangaa, Taza amekuja na Taza amekuja na briefcase. Daga. Mr. King akajua hapa ni balaa. Huu ni ushahidi utanipeleka ndani na hapa sina kipingamizi. Kiburi yake ni kwamba alikuwa hana ushahidi. Sasa kama ushahidi umeletwa ni hatari.
这箱子是你的，
Ehe. Hii ni nini?
好，麻烦你。
Sasa tunaomba uweze kutusaidia maana briefcase umesema ni ya kwako. Tusaidie kuweza kufungua. Fungua tuangalie huko ndani kuna nini. Wanajua kuna cocaine. Mr. King akajua hapa nimekamatwa. Watu wanatoa macho ushahidi. Wanakutana na sige nyingi. Hata Taza alishangaa maana kumbuka briefcase alitupia kwenye maji. Ndiyo ya madawa kulevya. Na ndio hii alikuwa nayo mpaka mwisho. Sasa inakuwaje juu tena nakutana na siga?
Mr. King yeye akacheka kwa furaha kwa sababu hakuna ushahidi, akijua Taza atakuwa ameweza kucheza mchezo na kokeni atakuwa ameweza kuzificha mahali. Kumbe Taza naye hajui kwamba madawa ya kulevya yamekwenda wapi. Kachezewa mchezo na nani hafahamu. Ofisa naye uko ana data. Ni kweli ni siga au madawa ya kulevya yatakuwepo kwa chini? Taza akawa anamwangalia huyu jamaa sana, ndio mtu alikuwa akiweza kumfuatilia. Si huyo kamchezea mchezo wa kuweza kumbadilishia briefcase kweli? Akawa na mashaka naye. Mr. King anambia karibu, kama unahitaji siga tumia siga uwezavyo. Nilishakwambia mimi sifanyi biashara yote madawa ya kulevya, ukawa unakataa. Sasa madawa ya kulevya yameenda wapi? Hiyo ni sehemu ya sita Undercover.
味道还不错嘛。
Wakati mwingine unapoweza kuja hapa inabidi uweze kuja kwa adabu, na ukihitaji kuweza kuishi na watu vizuri,
正宗的
basi
都是从
inabidi uweze kuwa makini zaidi.
上一个
Akaambia sawa, kwa sasa naweza nikasema kwamba sina chochote cha kuweza kufanya, na kama ni makosa nimeweza kuyafanya tusameane, ila leo naondoka, kuna siku nyingine tutagongana, na nataka nikwambie kwamba sitakuacha.
要收拾，
Tumia mbinu yako yote, tumia ujanja wako wote, lakini jua siku napokukamata hakuna wa kuweza kukusaidia.
可以过来告诉
Hilo weka akilini
该怎么喝茶。
kwamba naenda lakini nitarudi. Waachilieni. Polisi wakasepa bila kupata chochote, lakini wanafanya kazi kwa oda ya Mr. Cheng awapatie madawa, yani kumpelekea madawa ya kulevya. Taza, kazi nzuri sana kijana wangu.
我
Najua una akili, najua una akili. Usingekuja hivi hivi angali umeshaweza kuona kuna askari. Najua kuna mahali umeweza kuficha madawa. Kaambia hapana.
不知道怎么
Sijui kweli madawa yako wapi. Unasemaje? Sio yako kwa chini huko. Briefcase nyeupe. Taza anazidi kumcheki kijana na mashaka naye. Jamaa wanatoka mikono mitupu. Mr. Cheng anaangalia kwa mbali anashangaa, mbona askari polisi wametoka mikono mitupu? Briefcase iko wapi? Au jamaa akacheza deal tena na Mr. King?
办？
Ana briefcase.
地方就这么撤了，没动枪，没抓人，
Sasa itakuwa imeenda wapi? Anataka kunizunguka. Wametoka hawana briefcase.
没玩我，
Haiwezekani, ni lazima nikutane naye kuweza kujua nini kinachoweza kuendelea hapa. Hawezi kunifanya mimi kama mtoto bwana.
撤吧。
Kwa hiyo tufanyaje? Tuondokeni. Mr. King kachanganyikiwa. We mpumbavu, nini kinachoweza kuendelea hapa? Mimi sijui kitu. Wala mimi sikuwa na briefcase, alikuwa na briefcase ni Taza. Yeye ndo anajua madawa ya kulevya ni sehemu gani alipo. Mimi nilimkuta na briefcase. Tukafunga safari mpaka kuweza kuja hapa. Sijui chochote. Taza anaweza akawa anajua.
ありえないです。
Funga mdomo. Unaongea uongo. Taza hawezi kufanya kitu kama hicho, anaambia ni kweli na kwa pia. Sijui kitu. Mwenye kujua issue yote
だが、
ni Taza.
大哥が
Kwa sababu katika hali niliweza kumkuta nayo alikuwa akiweza kuongea na anataka kusema na simu, anaambia uongo.
会社に机会，
Huyu mpumbavu huyu.
两句吗？有什么话？
Huyu ndio kaweza kunizunguka.
我要把他带到刚才翻车的地方。
Huyu lazima kuna mchezo atakuwa ameweza kucheza. Lazima atakuwa ameweza kubadilisha briefcase. Maana alikuwa akiweza kunifuatilia mimi nyuma nyuma kila mahali nilipokuwa nikiweza kwenda. Na sikujua ni wapi alipoweza kutokea kwa sababu mimi baada ya kuweza kutoka nilikuwa mwenyewe. Sasa amejuaje kwamba mimi nimeweza kupita ile njia? Na anasema huu mchezo atakuwa ameweza kucheza baada ya ajali kuweza kutokea pale nje. Binti akawa ametoka anachungulia hizi kelele za hapa na pale, nini kinachoweza kuendelea. Sasa wakatoka ili Taza akatoe maelezo jinsi ilivyokuwa wakati wanakuja huku wakiwa katika ile bajaji. Ambie mheshimiwa, kwenye gari kwenye bajaji tulikuwepo wawili, watatu ni driver, na nafikiri driver alishambuliwa.
从那边开，
Bajaji kaje kakita hapa. Baada ya kukita hapa,
我们的车就翻到大概是这个位置，头到尾箱子
polisi walikuwepo wengi. Sikuelewa nini kinachoweza kuendelea, na wala akili yangu Sikuwa nikiwaza sana kuhusiana na briefcase. Nafikiri huu mchezo atakuwa ameweza kucheza mtu. Huenda alibadilisha hii briefcase. Huenda anajua madawa ya kulevya ni sehemu gani alipo. Maana mimi wa kwanza kudandiwa na askari polisi. Yeye ndo alobakia. Kwa hiyo ndo anajua.
我不给你，我说这个箱子是。
Wewe ndo unajua madawa ya kulevya ni sehemu gani alipo. Kwa hiyo zungumza ukweli.
现在我想明白了，
Sikudanganyi mheshimiwa, ni ya kweli kabisa. Huyu ndo anajua madawa ya kulevya alipo. Kama kuna watu wamecheza nao njama aseme.
把这个货调换。
Lakini mimi ndio naweza kuondoka na briefcase. Anambia cha upumbavu, usiongee uongo.
华哥，
Mheshimiwa, nakuapia. Tumefanya kazi kwa kipindi kirefu. Baada ya mgeni kuweza kuja, ndo sasa hivi uaminifu unaanza kupotea. Hujiulizi ni matukio mangapi yameweza kutokea?
怎么会拿箱子？
Na kama alikimbia mwenyewe pasipo kuweza kutambua ni wapi alipoweza kwenda, kama sio msaliti. Ha! Mimi msaliti?
错吗，华哥？
Kama ningelikuwa ni msaliti nisingeweza kutengeneza hii formula.
我干嘛
Nisingetengeneza madawa ya kulevya mimi.
搞错？我现在想，
Mr. King akashindwa kuweza kuelewa. Watu wanabishana sasa, yupi mkweli yupi mwongo hapa? Huyu ndo anajua huyu. Tamaa zake lazima kuna watu watakuwa wameshirikiana nao. Kaficha madawa ya kulevya.
金钥匙，我现在没。
Mimi niweze kuyaficha kwa sababu gani? Yana faida gani?
不要的人，你想
Sasa wakati wanabishana bishana pale, huyu Taza watu wanamuona ni kama mwenda wazimu, jamaa kamnyonga. Sio mwenda wazimu kabisa. Sasa mwache, achaneni. Taza alichokifanya kinatisha. Alimvunja shingo pale pale. Baada ya kukumbuka mazoezi aliweza kupitia kituo cha polisi katika training, alimaliza biashara ya jamaa pale pale, lakini hakuna mtu aliweza kujua kwamba huyu jamaa kavunjwa shingo tayari. Mwamshe na huyo hapo chini asiexpect mambo ya ajabu kuja kuguswa. Mheshimiwa kafa. Kafa. Hiyo tukio la kuweza kuvunjwa shingo hakuna mtu aliweza kuliona. Lakini Taza ni hatari vibaya mno. Ndipo Mr. King akashangaa, kafa kafa vipi huyu? Hichi kifo cha aina gani? Ana hakuna mtu aliweza kuona. Walicheza ukiona kwamba Taza ndo alikuwa akiweza kunyongwa. Lakini kitendo cha kugeuzwa sekunde tu, shingo ilivunjwa pale pale. Hizo zinaitwa ni self defense. Mafunzo ya siri ambayo anapewa undercover. Bebeni takataka mkatupe tu. Labda kafa na pressure zake. Taza alijua amefanya makosa. Huenda kijana afahamu kweli na tayari kasheza kumuondoa. Haya mafunzo aliyapataga kipindi yuko katika training ya kupitia jeshi la polisi. Alimwomba msamaha. Nisamee ndugu yangu, pumzika kwa amani, lakini nisamee kwa sababu ni jukumu la kazi yangu. Hapo sasa. Hiyo ni sehemu ya 6, usikose sehemu ya 7 inakuja muda si mrefu. Ni mambo ya Taza hayo. Kile alichoweza kufundisha na mwalimu wake ndicho alichoweza kukifanya hapo pasipo gaidi yote kuweza kujua kwamba mtu alikuwa naye hapa ni undercover. Polisi mpelelezi. Wakati huu upande wa pili tuna polisi mwingine mpelelezi ambaye yuko katika timu ya pili ya Mr. Cheng, wanaweza kumuita Dalwa. Na kuna mwanajeshi ambaye ni stafu, wanaweza kumuita Lochan, ambaye tayari kashaweza kumpoteza kakake. Yuko binti wanamuita Mina. Hapo katikati ya vita sijajua itakuwaje. Lakini katika sehemu ya 6 nikwambie sina la ziada, usikose sehemu ya 7 inakuja muda si mrefu kutoka Full Respect Family. The King nikwambie kwamba sina la ziada, usikose katika sehemu ya 7. Bye bye.